Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema tuko hadhir mashallah. Leo tukiwa na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Muhammad Hussein wa Ndoro kutoka katika ardhi ya Masawi mashallah, na tuko naye hadhiri hapa leo tukigusia baadhi ya darsa ambayo inaleta utata kidogo hasa katika miezi hii mitukufu. Sheikh Muhammad, karibu sana Babu Salaam Online TV. Leo darsa yetu au mada yetu inahusiana hasa kujua miezi mitukufu. Kuna watu hawajui, ama tuwafahamishe ama kuwakumbusha, kueleza kwanza fadhila za miezi mitukufu. Miezi mitukufu hii tunataka tufahamu kidogo kwamba kwa upana wake namna gani tunaweza kufahamu. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kuhusiana na miezi mitukufu, Allah mwenyewe ashatuambia habari ya miezi mitukufu. Amezungumza Mwenyezi Mungu katika chanzo kikuu cha dini yetu ni Al-Qur'an Al-Karim.
Mashallah.
Hiki ndicho chanzo kikuu ambacho sisi tunachukulia dini yetu.
Allah.
Kisha chanzo cha pili ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi
Kwa hiyo kwenye chanzo kikuu Mwenyezi Mungu ametuambia katika surati Tauba aya ya 36, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra
wasallam. Tayyib.
fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun. Mwenyezi Mungu atuambia idadi ya miezi inayounda mwaka katika elimu ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12.
12.
Na hii miezi 12 ni tangia alipoumba tu mbingu na ardhi.
Mashallah.
Tangia tu Mungu alipoumba mbingu na ardhi aliweka miezi 12 inayotengeneza mwaka. Lakini katika ile miezi 12 Allah atuambia minha, miongoni mwa ile miezi arba'atu hurumun, iko miezi minne mitukufu.
Allah. Allah.
Yaani hii ni miezi mitukufu kiasili. Manake kuna miezi mitukufu kiasili na kuna miezi mitukufu kwa sababu.
Kwa hiyo hapo kwamba tunapokwenda kueleza miezi mitukufu kwamba hii miezi minne ilikuwa na matukio yake, ndio maana matukio yake ndio kawekwa kwamba miezi mitukufu.
Hapana. Kuna miezi mitukufu kiasili toka Mwenyezi Mungu alipoumba tu alipanga hii ni miezi mitukufu.
Allah.
Kisha kuna miezi mitukufu kwa sababu ya matukio.
Okay.
Utaona hii miezi mitukufu inayotajwa kwenye Qur'ani, ukiangalia katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja miezi mitukufu hiyo ni mwezi wa Dhulqaada, yani mfungo wa pili kwa Kiswahili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna mwezi wa Dhulhajji na kuna mwezi wa Muharram.
Okay.
Kisha na kuna mwezi wa Rajab, ambao ndio huu mwezi ambao sisi alhamdulillah leo tuko nao katika mwezi wa Rajab.
Rajab
Hii ni miezi mitukufu kiasili.
Mashallah. Kiasili.
Toka asili yake Mwenyezi Mungu alipanga hii ni miezi mitukufu.
Kwa hiyo hapo kwamba tunaposema miezi mitukufu kiasili kwamba ni Dhulqaada, Dhulhajji na Muharram na Rajab.
Dhulhajji na Muharram na Rajab.
Hii ndio miezi mitukufu kiasili.
Hii ni miezi mitukufu kiasili. Ndio Mtume ameizungumza kwenye kutafsiri minha arba'atu hurumun, akaieleza hiyo miezi.
Allah.
Tangia Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi, hii miezi aliiweka ni miezi mitukufu na akaweka na hukumu zake.
Ndio.
Lakini kuna na miezi mitukufu kwa sababu kama mwezi wa Ramadhani.
Toyib.
Utaona kwenye hiyo miezi minne Ramadhani haijatajwa.
Haijatajwa.
Lakini mbona tunasema Ramadhani ni mwezi mtukufu? Ndio nikasema kuna miezi mitukufu kiasili, kisha kuna miezi mitukufu kwa sababu, ambao kule kiasili ile mwanzo haukuwa mwezi mtukufu.
Kwa sababu
Lakini Ramadhani nayo kaja kupata utukufu kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani Qur'ani imeshuka ndani ile mwezi wa Ramadhani. Ramadhani nayo ikapata utukufu kwa sababu
Okay. Toba.
unzila fihi alquran, Qur'ani imeshushwa ndani ya mwezi huo. Mwezi huo nao ukapata utukufu kwa sababu. Kwa hiyo kuna miezi mitukufu kiasili, kisha kuna miezi mitukufu kwa sababu.
Allah.
Kwa hiyo hii miezi minne ni miezi mitukufu kiasili. Yauma khalaqa samawati, Mwenyezi Mungu anaposema yauma khalaqa samawati, tangia siku ameumba mbingu na ardhi.
Toba.
Hii ni miezi mitukufu.
Allah.
Na utaona Mungu baada ya kutaja hii miezi akasema fala tadhlimu bihinna anfusakum, msidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu.
Allah.
Kwa sababu hii miezi Allah alishaiweka ni mitukufu, msifanye dhulma. Na dhulma kuna mara mbili. Ulama tafsiri watuambia dhulma manake msifanye madhambi katika hiyo miezi.
Lakini mara ya pili dhulma, msifanye kheri chache, kwa sababu kuna ofa nyingi ndani ya hiyo miezi mtukufu.
Allah.
Msifanye kheri chache, mkifanya kheri chache mtakuwa mmejidhulumu, kwa sababu ni mausimul khairi, ni misimu ya kheri.
Allah.
Mojawapo katika hiyo miezi mitukufu ni huu mwezi ambao tuko nao, mwezi mtukufu wa Rajab.
Allah.
Katika hii miezi msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasiya.
Allah.
Katika hii miezi msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya kheri chache, kwa sababu tuko katika msimu wa kheri na Rajab ni katika hiyo miezi, maanake tuko katika mausimul khairi.
Allah.
Tayeb.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda vizuri zaidi. Naamini kwamba sasa umefahamu kwamba kuna miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika miezi 12 ambayo tunaizungumzia leo hapa Hadhiru Sheikh.
Naam.
Wallahi Mungu akulipe kila la khairi.
Amin.
Umetubainishia hapa kumbe kuna miezi mitukufu kiasili na kuna miezi mitukufu kwa sababu.
Tayeb. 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 Tayeb.
Kama ulivyotuambia miezi mitukufu kiasili kama ulivyotuambia ni Dhulqaada wa Dhulhijja wa Muharram wa Rajab.
Naam. Naam. Tayeb. Na Muharram na Rajab. Tayeb.
Allah.
Naam.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri sana. Naamini sasa moja kwa moja umefahamu kwamba uhalisia wa miezi mitukufu. Ramadhani umeitwa mwezi mtukufu ni kwa sababu ndani yake kuna mambo makubwa ambayo yameshuka kama Qur'an Sheikh utuzungumzia.
Tayeb. Naam. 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 Tayeb. Tayeb.
Tunakwenda sasa kuieleza miezi mitukufu ile asili.
Naam. Tayeb.
Kama ulivyotuambia.
Naam.
Tuache kwamba kabla hatujagusia ile miezi mitukufu kwa sababu, nirudi hapa katika miezi ya asili, miezi mitukufu ya asili ikiwepo Rajab.
Kwa sababu naam. Mitukufu. Tayeb. Ikiwepo Rajab. Tayeb.
Umetuambia kwamba inapokuja miezi mitukufu kama hii watu wasifanye uchache wa kheri, kujidhulumu.
Naam. Tayeb, ni kujidhulumu. Naam.
Sasa katika mwezi wa Rajab nimeona kidogo Alhabib kwamba watu wanafunga swaumu, na kuna watu wanakataza kwamba ni haramu mtu kufunga katika mwezi wa Rajab, ila afunge tu, yani afunge swaumu tofauti, asinasibishe na mwezi wa Rajab. Wewe unalizungumziaje?
Mashallah. Kwanza kwa ujumla wake,
Toban.
ilipokuwa Rajabu ni mwezi mtukufu, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza watu kufunga katika ashhurul hurum, kufunga ile miezi mitukufu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alayhi. Toban.
Midamu Mtume ametuhimiza kufunga katika miezi mitukufu, Rajabu inaingia katika jumla ya ile miezi mitukufu.
Miezi mitukufu.
Lakini Al-Imam Muslim ni moja katika ulamaul hadith.
Nani mwamba huyu?
Huyu mwamba amezaliwa pale Naisaburi, Abul Hussein Muslim Ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi Naisaburi ni moja katika ulama wanaotegemewa katika ilmu al-hadith.
Toban. Allah, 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 Allah.
Tena kitabu chake cha Sahihi Muslim kinawekwa ni nambari 2 baada ya Sahihi al-Bukhari, lakini kinawekwa ni nambari 1 katika mpangilio wa hadithi.
Allah, Allah.
Alivyozipanga, amepanga kwa uzuri sana. Ulama wamemweka ni nambari 1 kwenye upangaji, kwenye usahihi wamemweka ni nambari 2.
Namba moja kwenye upangaji. Namba 2.
Huyu bwana ametuondoshea utata huo. Iko hadithi ya 1157. 1157 watu wakafanya rejea kwenye hadithi ile. Alishatuondolea utata wa suala la kufunga ndani ya mwezi wa Rajab.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji, tunachokizungumzia kwa wakati huu sasa, tunaizungumzia funga ya Rajab. Kwa nini watu wanafunga katika mwezi wa Rajab? Ndipo tunapokwenda, ingawa wengine wanasema ni dhaifu, tutakwenda kujua moja kwa moja ni kitu gani kinachotaka kuendelea. Alhabib, naam.
Naam. Al-Imam Muslim katika hadithi ambayo nimeitaja ya 1157. Kwanza niwashukuru vijana. Vijana wengi wamekuwa wafuatiliaji sasa na wamejikita sana katika ilmu na kutetea twarika ya wazee wetu na mashehe zetu.
Allah.
Al-Imam Muslim ameieleza hiyo hadithi kama alivyopokea kutoka kwa mashehe zake, akisema hadathana Abu Bakar ibn Abi Shaiba.
Allah.
Huyo ni mmoja katika mashehe zake, na yeye anasema hadathana Abdullah ibn Numair. Mara ya kwanza ameipokea hivyo, kisha akasema hadathana Ibn Numair.
Idha utlika bi Ibn Numair fa Muhammad ibn Abdullah ibn Numair.
Mm. Allah.
Anasema hadathana abi, baba yangu amesimulia.
Mm.
Na yeye sasa, hii hadithi imekuja kwa sanadi mbili, kisha hadithi kaenda hadathana ni bwana mkubwa mmoja pale Iraq, Uthman ibn Hakim al-Ansari.
Mm. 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 Tayib.
Hadathana Uthman ibn Hakim al-Ansari.
Mm.
Nitakuja kurudi kuwachambua hawa watu.
Mm.
Uthman ibn Hakim al-Ansari anasema sa'altu Sa'id ibn Jubair an sawmi Rajab
Mhm. Mm.
wa nahnu yawmaidhin fi Rajab.
Mm.
Uthman ibn Hakim al-Ansari ni moja katika miamba ya elimu hadithi pale Kufa, asili yake ni mtu wa Madina.
Okay.
Anasema sa'altu Sa'id ibn Jubair, mimi nilimuuliza Sa'id ibn Jubair ibn Hisham, utaniuliza baadaye huyo bwana nani.
Mm. Mm. Mm.
An saumi Rajab, nimemuuliza kuhusiana na saumu ya Rajabu.
Mm.
Wa nahnu yaumaidhin, na sisi siku hiyo wakati namuuliza kuhusiana na Rajab, fi Rajab, tuko ndani ya mwezi wa Rajab.
Mm. Mm.
Yani Uthman ibn Hakim anamuuliza shekhe wake Said ibn Jubair, anamuuliza an Rajab, kuhusiana na saumu ya Rajab, na anasema wa nahnu yaumaidhin, na sisi siku hiyo wakati nauliza habari ya Rajab, fi Rajab, tuko ndani ya Rajab.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Do.
Qal, akasema Said ibn Jubair, sami'tu Abdullah ibn Abbas yaqul,
Mhm.
nimemsikia Abdullah ibn Abbas yaqul kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqulu la yuftir wa yuftiru hatta naqulu la yasum.
Mm. Allah. Mm. Mm.
No. Said ibn Jubair anamjibu mwanafunzi wake Uthman ibn Hakim kuhusiana na saumu ya Rajab.
Mm.
Mwalimu anamwambia samitu Abdullah ibn Abbas, nimemsikia Abdullah ibn Abbas yaqul.
Mm. Mm. Mm.
Abdullah ni sahabi aljalil, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad yasumu, akifunga, hata naqulu, mpaka sisi wanafunzi wake tulikuwa tukimuona tunasema la yufturu, hawezi kufungua tena.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Do.
Maana yake alikuwa anafunga nyingi mpaka tunasema sasa hawezi kufungua, atatoboa mwezi mzima. Wayaftur, na kuna wakati mwingine alikuwa hafungi, anakula, hata naqulu, mpaka tunasema la yasumu, hawezi kufunga.
Mm.
Suala hili lilikuwa linazungumzia habari ya saumu wa Rajab.
Mm.
Wale wanaosema kufunga mwezi wa Rajab ni uzushi, na mimi nilimsikia mmoja katika wanaozuia watu kufunga anasema ni uzushi, kufunga mwezi wa Rajab ni uzushi.
Mm. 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 Mm.
Sasa hapa mzushi ni nani? Hapa hadithi tunaona ameiandika Imam Muslim.
Kwanza nirudi kidogo hapa hivi.
Naam,
Huyu mwamba uliokuwa umemtaja hapa ni nani kwanza yeye?
labda nianze kwa Imam Muslim kwanza.
Mm. Tayib.
Muslim ndo anatunukulia hili tukio ambalo yeye amepokea kwa shekhe wake Abu Bakar ibn Abi Shaiba.
Tayib. Mm.
Abu Bakar ibn Shaiba amepokea kwa Abdullah ibn Numair.
Mm.
Abdullah ibn Numair amepokea kwa Uthman ibn Hakim al-Ansari.
Allah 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 Allah.
Huyu Uthman ibn Hakim al-Ansari, Uthman ibn Hakim ibn Ubada al-Ansari al-Ausi, ameishi pale Kufa.
Mm. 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 Tayib, tayib. Mm.
Katika ulimwengu wake wanasema ni min awthaqi ahli al-Kufa, katika watu mathika pale ahli al-Kufa.
Allah. Allah. La ilaha illallah.
Yani watu wa ilmu al-hadithi wanasema ni min awthaqi ahli al-Kufa wa min a'badihim, katika maubadi, miamba ya ibada pale Kufa.
Mm. No. Mm. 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 Allah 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 Allah.
Wa min nubalaihim, katika watu nabii, watu wenye akili kali pale Kufa.
Mm. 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 La ilaha illallah.
Unaweza kusema huyu ni mtu dhaifu, wanasema huyu ni mtu ndiye, yani huyu ndio mzushi.
Ah.
Na yeye anasema sa'altu Sa'id ibn Jubair, mimi nilimuuliza Sa'id ibn Jubair.
Allah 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 Allah. Mm.
Sa'id ibn Jubair ni miamba katika miamba ya ilmu alhadithi na katika mufassirin, ni mufassir.
Mm. Mm.
Ukizitizama tafsiri za Qur'an utakuta zinasema qala Sa'id ibn Jubair, qala Sa'id ibn Jubair, qala Sa'id ibn, ni tabi'i aljalili, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas.
Mm. Allah. Allah.
Sa'id ibn Jubair ndo anaulizwa na Uthman ibn Hakim ibn Ubada al-Ansari, anamuuliza Sa'id ibn Jubair.
Mm. Mm. Allah.
Sa'id ibn Jubair anasema Samitu Abdullah ibn Abbas, huyu ni shekhe wake. Sasa Abdullah ibn Abbas ndo mzushi au nani ndo mzushi? Na Abdullah ibn Abbas alimkubali mwanafunzi wake huyu Said ibn Jubair. Watu wa Kufa walikuwa kuna wakati wanaleta masala yake kwa Abdullah ibn Abbas, sahaba wa Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Watu wanatoka Kufa, anawaambia alaisa fikum ibn ummi dahma, watu wa Kufa namna gani mnakuja kutaka fatwa kwangu, kule hayuko ibn ummi dahma, yani Said ibn Jubair.
Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah.
Said ibn Jubair mwalimu wake anamkubali, bado yuko hai. Watu wa Kufa hawana haja ya kuleta masala Madina kuja kumuuliza Abdullah ibn Abbas. Anawaambia alaisa fikum ibn ummi dahma, yani Said ibn Jubair. Sasa Said ibn Jubair ndo anaulizwa na Uthman ibn al-Hakim al-Ansari kuhusiana na somo ya Rajab, na wakati huo wako ndani ya Rajab.
Allah.
Ndio Said ibn Jubair aliyekubalika kwa shekhe wake Abdullah ibn Abbas, anasema nilimsikia Mtume.
Sallallahu.
Mtume ilikuwa akifunga mpaka sisi tunasema hawezi kufungua tena.
La ilaha illallah.
Manake hapa alikuwa anajibu suala la Rajab, na suala liloulizwa ni kuhusiana na Rajab. Uthman ibn Hakim anasemaje? Sa'altu Said ibn Jubair an sawmi Rajab, nimemuuliza Said ibn Jubair kuhusiana na saumu ya Rajab.
Allah. Tayyib.
Wa nahnu yawmaidhin fi Rajab, na sisi wakati huo tuko ndani ya Rajabu. Kwa hiyo utata wa kuhusiana na Rajabu, wanasema hakuna hadithi inayozungumzia saumu ya Rajab. Huyu hapa Uthman ibn Hakim al-Ansari, wamuite mzushi huyo.
Wamwite mzushi sasa.
Na watu wa Kufa na watu wa ilmu al-hadithi wanasema min awthaqi ahli al-Kufa. Hadithi nimeona imezungumzwa sana.
Bwana ndugu zangu wapenzi watazamaji, Babu Salaam Online TV, mambo ni barabara haya. Mambo ni barabara, mambo ni mazuri, mambo ni kweli kweli, ambayo unatakiwa sasa mtu mwenye akili timamu unatakiwa ukae utafakari. Kwanza tulipotoka mwanzo katika darasa yetu hapa tumeanza kuzungumzia miezi mitukufu.
Naam.
Na tukaambiwa kwamba miezi mitukufu kama hii unajipunjaje kufanya kheri? Na moja katika haya mambo ni moja katika mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab umezuka kuwa na mambo mengi sana. Sasa hawa watu waliotajwa, je, wao ndio dhaifu ama wao ndio dhaifu? Maana yake sasa unachokizungumza dhaifu una ushahidi nacho? Haya ni maneno yaliyotoka katika kinywa cha Sheikh wetu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Sheikh Muhammad, nirudi kidogo hapa katika maelezo yaliyozungumza hasa kuhusiana na funga hii ya Rajab. Kuna watu wanasema oh, ni hadithi dhaifu. Tueleze kidogo hadithi dhaifu inakuwa kwa namna gani mpaka ikawa ni dhaifu?
Hadithi dhaifu yaweza kuwa dhaifu imma kutokana na wale wapokezi wake, wapokezi wasioaminika. Hadithi ile ikatupwa kwa sababu hao waliopokea ni watu hawaeleweki, ni watu tu wamezungumza hili. Hadithi ile ikatupwa kwamba huwezi kutolea dalili kwenye hilo. Lakini hii ambayo tunaizungumza sisi, nawaambia vijana na nawaambia na wale wanaosema hadithi zinazozungumza Rajabu zote ni hadithi dhaifu. Sasa tuanze na aliyeandika hadithi hii, Alimamu Muslim Ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naisaburi.
Allah.
Ulama wamempanga baada ya Bukhari ni Muslim, na utaona hadithi zikipokewa na Bukhari na Muslim nasema muttafaqun alayh.
Maana yake kwamba huyu mwamba anaaminika,
Ni mambo anaaminika katika ilmu la hadithi, na sisi ibadati tumenukuu kutoka kwao.
hata wao wenye kupinga wanamtumia mwamba huyu.
Kama watakuwa wanamkataa Muslim, basi hata swala zao zitakuwa zifai, kwa sababu ibada nyingi tunazoswali ni hadithi ambayo tunachukua kwa Imam Muslim. Hadithi za udhu tunachukua kwa Imam Muslim, hadithi za zaka na saumu na hija tunachukua kwa kidume hicho.
Muslim. Iweje sasa watamkana kwa kipengele?
Sasa Muslim ndo atakuwa dhaifu. Tukitoka kwa Muslim tunamkuja shekhe aliyempokea Abu Bakr ibn Abi Shaiba, anaitwa Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Shaiba, ni mwamba wa pale Kufa na ni shekhe wa Muslim, amepokea kutoka kwake hadithi 1540.
Tayib. Allah. Allah.
Yani katika watu ambao wamemsomesha Muslim amechukua hadithi 1540 kwa Abu Bakr.
Allah. Allah.
Alikuwa anaitwa Sayyidul Hufadhi pale Iraq, Sayyidul Hufadh.
Allah Allah Allah.
Nataka nikupe faida kuhusiana na hiki chuma ambacho nakitaja.
Naam, naam.
Unajua pale Kufa mtu wa kwanza alikwenda pale Ni sahaba wa Mtume Muhammad Abdullah bin Mas'ud.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikalia kiti pale Kufa, akaanza kusomesha pale Kufa, akatoa vyuma vingi vya ilmu, surju la Iraqi, zikiitwa taa za Iraqi.
Tayib. Allah. Tayib.
Mmoja katika hao ni Alqama bin Qais.
No, chuma hicho.
Na hakuna mtu aliyekalia kiti cha Abdullah ibn Mas'udi isipokuwa Alqama bin Qais ndo alikalia kile kiti. Akaendeleza gurudumu za kusomesha hadithi za Mtume, akatoa wengi, lakini waliokuja kukalia kile kiti ni Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai.
Sallallahu alaihi wasallam.
No, chuma cha hatari kilikalia kiti kile.
Ya salam.
Huyu mwanaume alifua wengi katika waliokalia hicho kiti. Yaani nataka nikuonyeshe kutoka Abdullah ibn Mas'udi waliokalia kiti. Abdul Mas'udi kiti chake kimekaliwa na Alqama. Alqama kiti kikakaliwa na Ibrahim Nakhai. Alipoondoka mwanaume huyo, alikuja kukalia kiti Mansur ibn Mu'tamar. Amekalia kiti pale Kufa. Alipoondoka huyu bwana, kiti kilikaliwa na Sufyan ibn Mas'ud al-Thawri.
Ya salam.
Sufyan ibn Sa'id. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, Amirul Mu'minin fi hadith.
Allah.
Ndiye alikalia kile kiti. Alipoondoka kilikuja kidume kingine, Waqi' ibn Jarrah ibn Malih Ar-Ruasi.
Allah. No.
Alipoondoka kiti kikaliwa na Abu Bakr ibn Abi Shaiba ambaye ndo Muslim amechukua kwake.
Kwake hapo.
Utaiangalia sanadi na silsila yake kutoka kwake mpaka kwa Abdullah ibn Mas'ud. Sasa huyu ndo unamuita dhaifu? Yaani huyu akiwa dhaifu, sasa hii ndo anakuwa nani? Sasa tukimwacha huyu, na yeye ndo amechukua kwa Abdullah ibn Numair. Abdullah ibn Numair ni katika ile miamba ya Kufa katika ilmu alhadith, min awthaqi ilmi. Na utaona Muslim, tukiacha huyu, alimzalisha mtoto wake Muhammad ibn Abdullah ibn Numair. Ahmad ibn Hanbal ilipokuwa akikutana na Muhammad ibn Abdullah ibn Numair alikuwa anasema durratul Iraqi, hii ni lulu ya Iraqi.
Oh.
Sasa hao ndio wanaita dhaifu kwenye hadithi hii yuko Muhammad ibn Abdullah ibn Numair, durratul Iraq. Hawa ndio wanakwenda kuchukua sasa kwa huyo tuliyomtaja Uthman ibn Hakim al-Ansari, min awthaqi ahli al-Kufa wa min a'badi ahli al-Kufa wa min nubalaihim, wale watu walikuwa na bongo kali katika ilmu.
Allah. Allah.
Hao ndio wanaita dhaifu. Tukiachana na huyu, huyu ndo aliyemuuliza Said ibn Jubair.
Allah.
Said ibn Jubair ibn Hisham ni Imamu al-Hafidh al-Mufassir. Nenda kaangalia katika ulama tarikh ukaone hii miamba inavyozungumzwa. Sasa Said ibn Jubair ndo anaulizwa kuhusiana na saumu ya Rajab. Wewe unasema hadithi hii ya Rajab ni dhaifu, hii miamba mashine hizi unazieleza unazijua? Nataka vijana mkachukue kwa vitabu ambavyo tunavieleza. Kaichukua Sahihi Muslim, kisha ukaiona ya hadithi na ile sanad nilivyoieleza, kisha kachukua vitabu vya tarikhi, alafu uone hizi mashine zilizoelezwa pale. Hakuna mtu atagusa huo moto mwalimu. Yaani hiyo ni bahari nyingine. Hawa ndio wanatunukulia sisi na ndio waliotutolea utata sisi kuhusiana na somo ya Rajab. Tena funga hiyo mwezi wote.
Allah.
Wale watu wanaosema kufunga mwezi wote wa Rajab ni uzushi. Sasa ni nani aliyetukataza sisi kufunga siku zote? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha masiku ambayo ni haramu kufunga mwalimu, ni siku zaidi mbili ndio haramu kufunga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yale ayami tashiriki ndio kuna makatazo. Hakuna siku zingine ambazo zimekatazwa na sheria kufunga. Kama afya yako inakuruhusu funga hata mwaka mzima.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri na unaamini kwamba tunakwenda kustafidi ama tunastafidi kwa elimu ambazo zinazotolewa hapa. Sasa umefahamu kinachokupa nguvu kwamba hakuna katazo la sampuli yoyote. Mambo ni mawili tu ulizungumzia, ni Idi mbili na ayami tashiriki kama ndio haramu.
Ndio haramu, Ndio Uislamu umesema ni haramu kufunga masiku haya. Sasa wewe unatukataza.
Kwani kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ni haramu kufunga Rajab?
Mtume ndo amehimiza Rajab.
Sasa hawa wanapata wapi ujasiri wa kusema kwamba Rajab kufunga haifai?
Kiukweli inastaajabisha sana kuona watu wanakataza khair. Watu wanakataza khair. Kwanza hii hadithi tuliyotaja hii ziko nyingi, lakini mimi nimetumia hii ya 1157 katika Sahihi Muslim.
Ni moja, moja
Kisha nimekusaidia wale waliopokea, nenda kawaangalie kwenye vitabu vya tarikhi.
Kisha uje utuambie ni nani aliyotajwa ni dhaifu katika hao.
Mm. Yaani akaangalia wale miamba ulioyataja.
Miamba kuanzia Muslim mwenyewe, kuanzia Abubakar ibn Abi Shaiba, Abdullah ibn Numairi, mtoto wake Muhammad ibn Abdullah ibn Numairi, Uthman ibn Hakim ibn Ubada al-Ansari, Said ibn Jubairi, mpaka kwa Abdullah ibn Abbas.
Mm. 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 Tayyib. Mm.
Kisha utuambie katika hawa nani ndio haaminiki? Hata utuambie hadithi zinazozungumza Rajab ni dhaifu, katika hao nani ndio haaminiki?
Eh. Mm.
Ikisha kuwa Muslim haaminiki, basi swala zote tunazoswali sisi zitakuwa ni mbovu, kwa sababu ndio tumechukua kwao.
Eh. Allahu Akbar. Mm.
Hii ni miamba na saumu.
Eh.
Mtume ametuambia hata vijana, kama mnaweza kuoa oweni, la mkiona fungeni.
Mm.
Mpaka tumehimizwa ili kufunga ndio aadhu lilbasari. Sasa mtu unakuja kutukataza kufunga tena.
Allah. Tayyib.
Funga na Mwenyezi Mungu ametuambia katika ibada ambayo Mwenyezi Mungu anasema zingine anataja malipo yake, lakini somo akasema li wa ana ajzabi, Mungu ndo mwenye kulipa saumu bana shekhe.
Mm. Mm.
Wewe unakataza watu kufunga, kwani wewe ndio unawalipa? Mtu kama ana uwezo wa kufunga afunge mwezi mzima, na kuna wanaume wamefunga dahari.
Afunge vizuri. Tayyib.
Nilimsoma mtu mmoja Rabi ibn Khuthaym Thauri katika wanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud.
Mm. Mm.
Yule mwanaume alikuwa anafunga na alikuwa anasimama visimamo vya usiku mpaka anashindwa hata kupanda kwenye kitanda.
Allahu Akbar.
Kuna watu wamefunga mpaka ngozi hizi zinang'ang'aniana na mifupa.
Mm.
Hakuna walisoma, hakuna uharamu wa kufunga. Ni swaimi nahari qiyam layli, usiku anasimama, mchana anafunga, kwa sababu hawakujaona makatazo.
Allah. Mm. Mm.
Kama kungekuwa na makatazo wangeacha wale, wala wasingetuandikia.
Mm. Allah.
Sasa ni ajabu na anashindwa kuelewa ni timu gani hii imekuja kuzuia watu khairi.
Mm.
Sasa himizeni watu khairati, watu wafunge.
Mm.
Yaani Rajabu kamua, sisi tuko kwenye mwisho mwisho wa Rajabu, ni kukamua kufunga.
Mm.
Dada moja alinipigia simu, alinitumia audio ya mtu mmoja anagomba kwa watu wanaofunga Rajab.
Mm.
Nimeisikiliza audio dakika 24, anagomba tu watu kufunga Rajab.
Mm.
Dakika 24, mdada watu walikuwa wamefunga, amefikisha katikati ya Rajab, anasema shekhe huyu amenibabaisha vipi?
Mm.
Kaambia achana na huyo.
Mm.
Wewe kama unaweza kufunga mwezi mzima funga, kwa sababu fadhila za Rajab zimeelezwa ni mausimul khairati, ni misimu ya khairi.
Mm. Mm.
Na hadithi nikatumia hii moja ambaye nimeitaja na wakanana na nambari nimeeleza.
Mm. Moja. Mm.
Vijana kasomeni hiyo hadithi ya 1157 katika Sahihi Muslim.
Mm.
Kisha hao watu waliotajwa hapo muulize mtu yeyote anayekubabaisha, mwambie ni nani unamuona dhaifu katika hawa.
Mm. Mm. Allah.
Kitabu gani cha tarehe kinaeleza Ibn Abi Shaiba ni dhaifu, Muhammad ibn Numair ni dhaifu, baba yake Abdullah ibn Numair ni dhaifu, Uthman ibn al-Hakim ibn Ubada al-Ausi ni dhaifu, Said ibn Jubair ibn Hishami al-Asadi ni dhaifu, Abdullah ibn.
Mm. Mm. Ni dhaifu. Mm. Mm. Ni dhaifu.
Sasa utakwenda kumdhoofisha mpaka mtume sasa.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa. Baada ya kuwa tumepata elimu kubwa na mambo mazuri ambayo yanaendelea hapo, naamini sasa ndugu yangu mpenzi mtazamaji kwamba saumu ya Rajabu, shekhe, jipigie tu, jifungie, funga mwezi mzima ukiweza namna hiyo, ukiweza siku 5, ukiweza siku 20 kadhalika, lakini madamu usifanye uchache wa kheri katika miezi mitukufu. Sheikh Muhammad, tuweze kumalizia na wale ambao wanatufuatilia, nini la kuambia sasa wale ambao wanakutazama?
Na mimi niwaambie yale maneno ambayo nayarudia mara kwa mara.
Mm.
Abdullah ibn Mubarak, Muhammad ibn Sirin wametuhimiza sana kuchukua elimu kwenye vyanzo salama na kuangalia sanadi za elimu.
Mm. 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 Allah.
Nani anasema hayo maneno, anatoa wapi?
Mm. Mm.
Hili ndio la kuzingatia
Kwa hiyo nataka kuniambia mwalimu kwamba kuna watu wengine wanaweza kuzungumza lakini hata sanadi yao haieleweki kielimu.
kabisa.
Mm?
Kama wao wanasema hiyo ni dhaifu, huyo mtu sanadi yake kwanza haeleweki nani.
Mm. Mm.
Kama hii hadithi angeiona na hawa watu wanaelewa, unaweza kuthubutu kusema hao ni dhaifu?
Maana yake kwamba hawa watu wanakaririshwa mazungumzo ama wanasoma?
Hawa watu wanakaririshwa. Hili ni timu zilizopangwa kwa ajili ya kuvuruga umma.
Mm.
Mimi nisema hawa ni watu wamekuja kuvuruga umma, kwa sababu Abdullah ibn Mubarak anasema falaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa, kama sio sanadi an fulani an fulani an fulani mpaka kwa mtume, laqala man shaa ma shaa, Atajisemea anayetaka anachotaka.
Oh. Mm. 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 Mm.
Ndio hao wanajisemea wanachotaka tu.
Allah.
Ukisema hadithi ni dhaifu, maanake unajisemea unachotaka wewe. Sasa kajipime kwenye hiyo hadithi ambayo nimekutajia, kisha uje uthubutu useme hadithi zinazozungumza Rajabu ni dhaifu. Wewe unajisemea unachotaka, maanake na anayetaka anajisemea anachotaka. Nenda katika hadithi ya 1157 na kariri tena, waende kwenye hadithi hiyo ya 1157 ya Imamu Muslim.
Naam. Watazame hiyo ya Imam Muslim.
Kisha sasa anzia kwa Muslim, alafu tuambie udhaifu wa Muslim. Njoo kwa wapokezi wake Abu Bakr ibn Abi Shaiba, Abdullah ibn Muhammad, kisha utuambie udhaifu wake. Njoo kwa Abdullah ibn Numair, utuambie udhaifu wake. Njoo kwa Uthman ibn Hakim ibn Ubada, wenye elimu wamesema ni authaqi ahli al-Kufa, katika mafika watu wanaaminika pale Kufa.
No.
Kisha ni min abadi, watu wafanya ibada za kisawasawa. Huyu ndo anamuuliza Said bin Jubairi ambaye anaamini shekhe huyu alikutana na Abdullah ibn Abbas, ndio shekhe wake.
Allah.
Anamuuliza saumu ya Rajab, saaltu Said bin Jubairi an Rajabin, anamuuliza kuhusu Rajabu, hakumuuliza swala jingine, kuhusu Rajab. Wa nahnu yaumaidhin, na sisi siku ile tunamuuliza fi Rajabin, tuko ndani ya Rajab.
Allah.
Said anamwambia mimi nimemsikia Abdullah ibn Abbas asema Mtume alikuwa anafunga mpaka tunasema hawezi kufungua tena.
Allah.
Suala hili anajibu kuhusiana na Rajabu. Maanake kuna siagi kalam. Suala lilikuwa limepelekwa kwa Sheikh ni kuhusiana na Rajab. Mwalimu anajibu anasema mimi Abdullah ibn Abbas ndio shekhe wangu, nimesoma kwake, nimechukua hadithi kwake
Na yeye ameletewa manake ikiwa ndani ya Rajab.
ndani ya Rajabu. Yaani muulizaji anauliza kuhusu Rajab kama sisi tunavyozungumza kuhusu Rajab.
Kama tunavyozungumza sisi hapa, tuko katika ukingo wa Rajab.
Sasa wale wanasema hakuna hadithi inayozungumza Rajab, muulizaji anasema tuliuliza kuhusu Rajab, na wakati huo nauliza hili suala niko ndani ya Rajab. Huyu anayesema maneno haya Uthman ibn Hakim ni min awthaqi ahli al-Kufa, watu thika pale Kufa, tena min a'badi, mabingwa wa ibada za swala na saumu, tena min nubalaihim, wale watu yani kama kuna majinias, wale watu wenye akili kali. Uthman ibn Hakim ibn Ubada al-Ansari amezaliwa pale Madina, chuma kikateremka kutoka Madina akaingia pale Iraki Kufa, akaanza kusomesha hadithi pale.
Tayib.
Lakini katika mashehe waliomsomesha ni Said ibn Jubair. Said ibn Jubair tumeeleza wasifu wake kwenye ilmu, na hakuna ulama utarikhi wanaomponda mwanaume kama huyu. Yaani hawa watu nieleza wote ni silsila dhahabia.
Allah Allah Allah. Silsila dhahabia.
Yaani ni silsila, ni cheni ya dhahabu. Ukitoka kwa Muslim njoo kwa Abubakar ibn Abi Shaiba, njoo kwa Abdullah ibn Numairi, njoo kwa Uthman ibn Hakim, njoo kwa Said ibn Jubairi, njoo kwa Abdullah ibn Abbas, kwa Mtume.
Allah. Allah.
Ni silsila dhahabia.
Allah.
Hii watu wasio na shaka nayo. Pigeni saumu mpaka iishi, hakuna katazo. Hakuna katazo la kufunga mwezi wa Rajab. Yaani mtu anasimama kwenye mimbari mwalimu dakika 24 anagomba, anasema watu wameleta mauzushi. Sasa sio sisi tumeleta mauzushi kuhusu Rajab. Kama ni uzushi ameleta Muslim. Yaani kama itakuwa ni uzushi ni Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim ndio umemuita mzushi. Na shekhe wake Abu Bakr ibn Abi Shaiba aliyomsomesha Muslim hadithi 1540, huyo ndio unamuita Muslim.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, tuwashukuru wote ambao wanatufuatilia katika mtanango huu wa Babu Salaam Online TV. Nianze kufikia tamati baada ya kuwa tumepata elimu kubwa kwa Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, Mwenyezi Mungu akuhifadhi.
Amin.
Na naamini watu wengi leo watafuatilia sana hii na watu wakatazame vitabu. Manake wewe unazungumza kwamba kwa vile ulivyovisoma wasibishane na wewe.
Kabisa.
Kama watakosa hivi vitu ambavyo unavyovizungumza, Bwana, taja namba yako ya simu.
Twanga simu. Namba yangu ya simu ni 0672 80 49 26. Hii ndio namba yangu ya WhatsApp. Hii ndio iko kwenye mtandao.
Okay. Aha.
0672 80 49 26.
Ndio.
Twanga kwenye namba hiyo. Kisha hao watu ndio wataja, kawaangalie kwenye vitabu vya tarehe, na ukitaka niulize wanapatikana kwenye kitabu gani cha tarehe, takutajia Siyar A'lam Nubala, takutajia Tadhkiratul Huffadh, takutajia vitabu vingi vya tarajim ambavyo vimeeleza hiyo miamba.
Wasio na mushkili maana yake.
Yaani kuanzia leo usiseme saumu za Rajabu hadithi zake ni dhaifu. Utakuwa umemdhoofisha Muslim, umemdhoofisha shekhe wake Abu Bakr ibn Abi Shayba, umemdhoofisha Durratul Iraqi Muhammad ibn Abdullah bin Numair, umemdhoofisha Uthman bin Hakim al-Ansari min awthaqi ahli al-Kufa, utakuwa umemdhoofisha Sa'id bin Jubair bin Hisham al-Asadi, utakuwa umemdhoofisha Abdullah bin Abbas.
Bwana, niweze kufikia tamati hapa. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadhi Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa.